Yaani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Baba Levo. Baba Levo bana, mashabiki zake wameweza kufurahishwa sana na kitu ambacho kwa sasa hivi anaonekana kukifanya. Ni mtu ambaye wanamsifia kwamba sasa hivi kama ni kutanuka kiakili, kama ni kutanuka pia kiuchumi, ametanuka kupitia uchawa, kupitia kwa Diamond Platnumz. Leo hii Baba Levo anamiliki vitu vingi vya maana tena vya kumheshimisha. Sasa kuna taarifa ambayo yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare na sisi akijaribu kuelezea watu. Alikuwa ameenda kule kwao ambako ni Kigoma. Kuna nyumba ambayo aliachiwa na mzee wake, yani nyumba ambayo aliachiwa ndugu, yani watu unajua zile labda kuna watoto kuna nini, unakuta hata watoto mko 8 6. Sasa ile nyumba ilikuwa inapiganiwa na ndugu iweze kuuzwa. Sasa Baba Levo akawa anatia kidogo ngumu, anasema kwamba sasa nyumba ikiuzwa halafu ndo nyumba aliachaga mzee. Sasa hii kumbukumbu yetu kwamba hapa ilikuwa ndo kwa baba itatoka wapi? Kwa sababu tukishapauza watakuja kwa watu wengine, itabaki tu kusema kwamba hapo alikuwa ni kwetu, lakini sasa kutakuwa na raha gani? Baba Levo akawa anatia ngumu mpaka pale ambapo amekuja kujipata, amepata pesa, ameenda kupanunua yeye kama yeye kwenye ile nyumba ambayo aliacha mzee wake. Licha ya watu wasema kwamba watakuonea wivu ndugu zako, watakuua, lakini yeye kafanya hivyo ili aendelee, yani amewapa pesa, huenda anaweza kaamua akapajenga, lakini akamwambia endeleeni kuishi. Kwamba bana, sawa nimepanunua kwa sababu nyie labda mna kidogo mlikuwa mnataka kila mtu achukue cha kwake, nimefanya hivyo kupachukua, ila muendelee kuishi, chukueni hapa pesa, maisha mengine yaendelee. Baba Levo alimuona kama vile mtu ambaye hana mbinu, hana mbele wala nyuma, lakini sasa hivi ni mtu ambaye kiukweli anaendelea kujiheshimisha kwenye jamii na unamuona ni mtu wa maana kweli kweli kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya kila kukicha. Kutoka sasa kwa Instagram kaposti hiyo picha na video, hem tuangalie kwanza, hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa ameposti Baba Levo.
Ebale tunabomoa, au sio bwana? Tunabomoa na kuboresha zaidi, kutengeneza kitu kizuri zaidi. Mwanga Kigoma, au sio bwana? Azee, mwanangu nani? Taratibu basi tutoke, hii inatakiwa ishuke leo. We don't have time. Kesho unatakiwa manania japo watu wabebe maudongo yaondoke, tunajenga huko. Eh bana, niambie. Nadhani imeeleweka hiyo. Imeeleweka. Nyumba umeshasema mko wengi na siona wengi.
Kila mtu ana ya kwake
Hapo tunahitaji watu zaidi ya 20.
Wewe naye nishakwambia usubiri.
Mimi naenda kuchukua, naenda kulipia mawe, watu walete mawe kwa ajili ya msingi.
Subiri nini bwana?
Imeisha hiyo. Watu wa mala sana.
Fanya kazi ya Kigoma. Nimepanda hiyo hiyo ndio ilikuwa mbovu. Nimepanda kama mweu. Unajua kupanda kama mweu.
Kama hivyo kuangalia, Baba Levo akaja akasema kwamba nimenunua nyumba ya baba yangu. Nimeona ni vyema kuwalipa ndugu zangu ili urithi wa baba yangu ubaki mikononi mwangu kuliko kumuzia mtu mwingine nyumba yenye historia kubwa maishani mwangu. Rom Jones akaja kumwambia kwamba wacha Allah awaonyeshe walikuwa wanakuona huna akili. Baba Levo akaja akacheka. Wasema sasa kama ni historia imeshapotea, kwa nini ubomoe? Ungekarabati tu hivyo hivyo. Nyumba ikiisha tu sisi kama ndugu tunarudi kudai urithi wa mzee. Wanasema kwamba kuna dogo hapo anasema usiniache kaka, usiniache da, maisha haya. Una hela ndo maana unasema huwezi muzia mtu nyumba yenye historia kubwa, usio na hela uone kama huiuzi. Wasema mbwembwe zote kumbe mdingi anakaa pabovu. Huyu anasema kwamba unatafuta lawama tu hapo, mambo ya ndugu wakishamaliza hela wanakuja kusema uliwapunja. Huo ugomvi hakunaga mtu ataweza kuingilia ugomvi wa ndugu. Sawa, umefanya kitu cha maana, lakini kumbuka hawa ndugu watakuja siku moja kushambulia tena kwa maneno mazito. Hilo ndo jumba ungeacha tu ibaki kama historia. Wewe ungeshusha bonge la mjengo pembeni, lakini hapo pakabaki hivyo hivyo.
Basi kwamba tuendelee kupambana kukata minyororo ya umaskini jamani. Basi kama anasema kwamba noma ise unyama mkubwa sana Baba Levo. Sasa hivi nakuona unapiga hatua day after day. Unabadilika sana mzee. Mungu aendelee kukubariki utoke sehemu moja kwenda nyingine. Hakikisha umeweka mambo sawa na umesaini wote, wasije wakasema umewaibia wakishaona nyumba ni nzuri. Yaani mambo kama haya huwa hayaishi, ugomvi wa hivi huwa hauishi hata siku moja. Wasema ukiwa na pesa ni raha sana. Tusiache kuhangaika, kuongeza bidii kwa unachokifanya na kuomba Mungu bila kuchoka. Kubwa kabisa kutokata tamaa. Baba Levo na kamari zake. Wasema wewe ndo star hapo kijijini kwenu. Hivi nyie wasoma comments. Wasema kuna shida kwenye ukoo wako, wanakuzia nyumba ya mshua. Wasema ukiishi kwenye hiyo nyumba lazima uwe chawa tu. Wanasema kwamba jamani, Baba Levo unapiga mwingi sana. Nimekaa sana humo ndani, umetuma sana rangi za mkeka ulioweka majinsi yako kwanza Hilali yuko wapi? Nakana wanafahamiana. Hapa utavuna mibaraka mpaka Peter Msechu atakona bila diet. Wasi kwamba jokes, lakini wasi kwamba Mungu ni mwema. Wasi kwamba baba yako ukimaanisha Diamond Platnumz au wasi kwamba jamani, tuwe makini sana na vitu kama hivi. Unajikuta unaingia kwenye matatizo bila kutegemea, na hii ndo shida kubwa ya sisi wabongo. Unasema kwamba jamani, umefanya jambo zuri sana, ndugu zako wamekubali kukuzia Baba Levo. Sometimes ndugu huwa hawataki kumuzia ndugu yao nyumba ya urithi, wanataka inuliwe na mtu baki. Unasema kwamba hukutakiwa kuibomoa ili ibaki kumbukumbu, kama kuijenga ungejenga vingine. Wanasema kwamba kuna muda Baba Levo anakuwa na akili, anawakumbusha tu huyu mwamba yuko vizuri sana. Ukienda mbele kidogo hapo nyumbani kwetu itakuwa kwenye familia yenu hakuna mjuaji, ndio maana umeweza kununua. Usiombe kwenye mali za urithi kuwepo na mjuaji mmoja au wawili, utajuta. Furaha sio moja tu kati yaliyo, anasema kwamba furaha sio moja tu kati yaliyo katika tunda la Roho. Okay, kumbe sometimes Baba Levo unawaza vitu vya maana kweli kweli. Nasema kwangu mie ningeachia hiyo nyumba hivyo hivyo kama kumbukumbu na historia kama unavyosema Baba Levo. Kwa kwamba ndugu zangu wanafikiri mimi nitanunua niwalipia, hamna, sina hiyo pesa, hapauzwi mpaka pote ndege. Wasa kwamba mtakoma meseni patakaa kama picha. Sema kwa hili ulofanya mwamba, usiache kucheza kamari wala kula bia. Wewe ni mtu wa maana sana tena na kukubali sana. Kumbe Diamond ana nyumba mbaya hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini usipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogeza taarifa zote ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wetu wa Together Online. See you once you see me.